Wa Mwanza, tairi la mbele kabasti. Alipoona mambo si mambo, akapata fikra ya kujirusha, kujitupa pale, na dude naye likaenda upande wake na likampasua kichwa na amefariki dunia. Wakati anaondoka ananipigia simu, ananiambia, baba, naondoka, nikirudi kazi za basi nishazichoka, wewe ni shekhe maarufu, utakosa kunitafutia kazi kweli mimi? Nikamwambia nenda kwanza, ukirudi nitakutafutia kazi. Hii ni mazingatio kwetu sisi. Wallahi napomwona analia na mimi napata nguvu ya khutba. Sasa hivi nimekosa mtu kunipa nguvu ya kutoa khutba zangu. Wallahi mara nyingi analiaga kwenye khutba. Yeye na kaka yake Yasini wanafanana sana, wanatembea pamoja. Na hivi Yasini hayupo, ameenda kuzika. Nilitaka niende mpaka Bukoba nikazike, lakini nikaona nitachelewa, khutba hii nitashindwa leo kuwasilisha kwenu, kwa sababu tayari yeye ameshafariki. Tumwombee dua jamani mwenzetu, na Allah amjalie kama tulivyokuwa tukimdhania kwamba ni mwema, na Allah amuingize pepo yake. Na sisi Allah siku atakapotuita kama alivyomuita yeye, atuite katika njia ya kheri, tupate mwisho mwema, na hatimaye na yeye atupokee zaidi na zaidi. Hili ndio limenisimamisha. Baada ya hapo namwachia katibu akiandaa vitu hivi, na ndugu yangu Sheikh Jafar akionyesha leo vituko na kini macho na baadhi ya vitimbi vya wachawi kupitia katika khutba hii ya veterinari.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ndugu Waislamu, kama mlivyomsikia Sheikh Kishki, kwa hiyo kila mmoja kwa wakati wake atamwombea dua inshallah. Allah subhanahu wa ta'ala amweke mahala pema inshallah. Sheikh Jafar naona amefika hapa. Kwa hiyo tusipoteze muda, lakini ningewaomba Waislamu. Sasa inshallah leo tutafahamu inshallah. Sheikh Jafar ibn Abdurrahman, karibu sana. Huyu ni mhadhiri maarufu sana na ni mmoja katika watangazaji wa kongwe sana au waanzilishi wa Radio Imani kule Morogoro. Ndugu yetu sana huyu. Na ana tangazo lake moja kabla hajawapa salamu, ningeomba ile tangazo kidogo. Hebu toa kidogo.
Sasa yani radio gani?
Ile la Kimasai hii.
Ali la Morogoro sio? Hapa Radio Kheri niliact lile shida imenikabili. Hii mwili yangu inakuwa kama nyumba. Lakini kule Morogoro nilipiga ile nasema chinjia mimi mbuzi. Kama hapana nataka chinjia mimi mbuzi kila siku ya Alhamisi na Ijumaa, hii nakata hii kichwa yake.
Takbir! Leo tunaye hapa inshallah. Huyu rafiki yangu sana, lakini sasa watu wanamuita Sheikh Mchawi. Kwa hiyo Sheikh Jaafar, inshallah naomba uanze vitu vyako.
Naam. Jazakallahu khair. Sauti ndogo. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi wakafa wa salatullahi wa sallamu ala Mustafa wa ala alihi wa sahbihi uli shurafa wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, kwanza namshukuru Allah jalla jalalu ambaye amenijalia kufika salama hapa, maana mimi natokea Morogoro saa hizi. Sheikh alikuwa anajua mimi niko hapa hapa, kumbe nilikuwa nyumbani nimepumzika. Kwa hiyo nipanda gari asubuhi asubuhi nimewahi, mashallah, namshukuru Allah nimefika salama, sikupata ajali. Alhamdulillah rabbil alamin. Ndugu zangu Waislamu, kama alivyotangaza Sheikh hapa kwamba tunakusudia leo tuwape elimu kidogo ambayo itawasaidia kama si sasa basi hata baadaye kwa uwezo wake Allah jalla jalalu. Hivyo basi nilikuwa nakuombeni inshallah, kwa kuwa hutuba nzuri sana na imekwenda sambamba na kile ambacho tunakusudia kukionyesha siku ya leo, basi mimi sitaongeza aya nyingi wala hadithi nyingi, isipokuwa hapa ni kufanya vitendo kwenda mbele. Tuseme inshallah. Kwa hivyo vitendo vitakuwa ni zaidi siku ya leo kuliko maneno, kwa sababu lengo letu kuwadhihirishia Waislamu kile ambacho huenda huko nyuma walikuwa wakiongopewa ama huko mbele watakuja kuongopewa. Ndugu zangu, dini yetu nzuri sana ya Uislamu, lakini itafikia wakati kama si leo kesho, baadhi ya sisi Waislamu tukatolewa katika dini yetu ya Uislamu ama katika imani yetu na ikhlasi yetu iliyokuwa nayo kwa ajili ya mambo madogo madogo ambayo hufanywa na wajamaa, baadhi ya watu ambao ni waganga matapeli ama washirikina, kwa lengo la kukumvisa ama kuharibu ubongo wako wewe upate kuona kwamba kile ambacho umefanyiwa ni sahihi, kumbe ni uongo na ni utapeli na uchawi mtupu. Watu wengi wanasali vizuri, wanafanya ibada vizuri, lakini siku moja mtu akisibiwa na maradhi akashikwa akaumwa, mtu huyu huchanganyikiwa. Na bahati nzuri upate ndugu wazuri, lakini ukipata ndugu mbaya, yule ambaye imani yake si kama yako, hata kama utajikaza kiasi gani kwamba mimi jamani, wacheni niumwe mpaka nife, lakini siendi kokote kule kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Atakuja mtu wako wa karibu wakati ndio umezidiwa, usiku hulali, anakwambia jamani, Huyu mwacheni, huyu afilie mbali, kwani hasikii? Kila siku tunamshauri, kuna mtaalam pale, mganga mzee uliza, akienda huyu atasaidiwa, atapona maradhi yake, lakini kang'ania tu ushirikina, ushirikina. Hao mashehe wenyewe tunawaona wanakwenda huko. Ndugu yako kwa karibu au babako mzazi wanasema maneno kama haya. Sasa imani yako bahati mbaya ikilegalega ikayumba, unaweza ukajikuta unakubali ushauri wao. Sasa leo kuna haya yafuatayo. Unakwenda kwa mganga, mmefika pale kwa mganga, mmeingia pale ndani, pale nje mmemkuta msaidizi tu, lakini mlipoingia ndani mnamkuta mtaalamu mwenyewe sasa ndiye yuko, lakini amekatwa kichwa, kichwa kitupu kipo kwenye sahani na mwili wake uko pembeni pale. Ukiogopa ukatia hofu, anakuambia hapana, usikimbie wala usiogope, mimi ndio mtaalamu mwenyewe uliomsikia siku nyingi, mganga mzee uliza, kaa pale nikusaidie. Na kama utajikaza utapata kuamini moyo wako kwamba haswa leo katika zunguka yangu yote leo ndio nimefika mahala pake. Si inaeleweka inshallah eh? Kwa nini? Ni tukio la ajabu ambalo huenda hujawahi kukutana nalo toka uzaliwe mpaka wakati huo. Sasa ndugu zangu Waislamu, sisi tumeamua kuvaa mabomu, yani tumeamua kujilipua, kuharibu shughuli za watu, lakini kwa sababu tunamtumaini la ilaha, tunaamini hakuna lolote ambalo linaweza likanisibu mimi ama Sheikh NURDEEN KISHKI, lakini illa billah, mpaka Mwenyezi Mungu atie idhini, sio? Na amesoma aya hapa, Mwenyezi Mungu anasema kwamba wama hum bidharina bihi min ahadin illa biidhni. Naam, kwamba uchawi hauwezi kumsibu mtu yoyote mpaka Mwenyezi Mungu atie idhini yake. Nimefurahi kuzungumza siku ya leo katika msikiti huu kwa kuwa wako masahibu yangu mashallah. Alafu Sheikh NURDEEN tulianza dawa zamani toka ndevu hatuna. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amejalia tena tuko pamoja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Waislamu ndugu zangu, tunaanza habari yetu kama ifuatavyo sasa. Mmeenda kule kwa mganga mkafika. Baada ya mlivyofika, mganga anasema hivi, huyu ndugu yenu amesibiwa na uchawi, tena ametupiwa majini wengi sana, takriban 20 hivi. Sasa huyu ndugu yenu atakufa, na ndio maana mambo yake mengi yameharibika. Ili mimi nipate kumnusuru, kwa kuwa mmefika hapa kwa mtaalam, siku ya Alhamisi mje, lakini mje na vitu vifuatavyo. Waganga huagiza baadhi ya vitu kwa ajili kwanza kunemesha wao wenyewe pamoja na familia zao kiafya. Yeye ni masuala mazima ya maakuli. Atakuagizeni mje hapa na mchele kilo 2.5, mje na jogoo la mwaka mzima, mje hapa na nazi 9, mje hapa na ndizi 7. Kwa akili ya haraka haraka, ndugu yangu Muislamu, ndizi, mchele, jogoo na nazi, sio msosi kamili huo? Yaani hapa mganga kaona haya kuagiza na mkaa tu, ama sio? Kaona aibu we, kaona haya kuagiza na mkaa tu, lakini mlo kamili umekamilika. Na kama unabisha, waulize waliokwenda kwa waganga, yule jogoo yule humwagiwa mchele kigao kidogo namna hii, basi ule mwingine wa walimu, na yule jogoo anakatwa kidole tu kama ndio dawa yako wewe. Jogoo aliyebakia wa walimu, walimu wa pale sio walimu wa madrasa, yani yeye pamoja na familia yake, si inaeleweka inshallah. Sasa basi, mmekuja siku hiyo, mmefika mahala hapa, mganga anasema hivi, huyu mzee wenu ili tuweze kumtibu siku ya leo, jambo la mwanzo tumzamishe mti kichwani, lakini kabla ya hilo tuwaulize walimu, jambo lake huyu jamaa litawezekana ama haliwezekani? Mganga sasa hapa anaanza shughuli yake rasmi. Hebu namuomba mgonjwa aje. Sheikh Rama Kapina, njoo usimame hapo, utakuwa unasaidia kutotoa vitu. Alhaji hapa mufti wangu atakuwa mgonjwa inshallah. Sio mbali, leta kiti, leta kiti Sheikh.
Kwa mgonjwa mara.
Nitoshe hapo inshallah. Ndugu zangu Waislamu, na kuombeni kuweni serious kidogo mpate haya ambayo tunakusudia kuwafikishia kwenu inshallah. Naamini elimu hii na nyinyi pia mtawafikishia kule nyumbani. Tuseme inshallah. Huyu jamaa ndio mzee wenu nyie. Na mganga akimwagiza huyu aje, hamwagizi aje peke yake, lazima amwagize
Samahani, naomba nikae hapo nione vizuri.
inshallah.
Ananiletea kitu bwana.
Na mganga ili apate kuwaharibu nyie ubongo wenu mpate kuyaamini yale ambayo akayafanya, hakuagizi uje peke yako, ataagiza mje na jamaa kundi kubwa namna hii, watu 7, 10, ili watakapoona kwa macho yao atakachokiagiza chochote mganga watakuwa tayari wale kutekeleza. Kwa hivyo basi mganga yule atawaagiza na jamaa zenu mje. Kwa hivyo muda huu anataka mganga kuangalia jambo hili la huyu jamaa litawezekana ama haliwezekani. Tunaanza kazi. Naomba kibuyu changu sasa.
Anza kazi. Naomba kibuyu changu sasa. Mganga hapa anachukua kamba kama hii. Naomba muangalie kwa makini sasa. Mganga huchukua kamba kama hii. Hii kamba huwapa vijana wawili wakamati, mmoja huku mmoja huku. Hebu simama kijana mmoja, shika hivi. Simama. Ehe, na Sheikh NURDEEN naye ameshika, lakini hapana. Naam, shika. Hii kamba hushikwa namna hii. Hii kamba ni kwa ajili ya kuulizia swali kwa walimu, kama kazi ya kijana itawezekana ama haiwezekani. Naomba angalia vizuri hapa. Alafu anawaambia walimu, kijana wenu amekuja leo, tunaomba mumsaidie, ana shida nyingi, kajukuu haka kameharibikiwa. Wachai wanamchezea huyu bwana Abdullahi, lakini inshallah mambo yatakuwa sawa sawa. Nasema hivi, walimu, naomba kamba hii mtoe jibu nyie, kama kazi ya kijana huyu itaenda sawa ama haiendi. Anachukua kibuyu sasa, anachukua kibuyu kama hiki. Kibuyu hiki kwanza atamkingia kijana. Walimu, na kuombeni tumkinge kijana huyu asije akadhurika na kuharibikiwa katika maisha yake yote. Ehe. Akimaliza namna hiyo, mganga huchukua kamba hii. Hem, legeza kidogo. Legeza. Ehe, namna hii. Alafu anaongea na walimu. Vuta kidogo, vuta kidogo. Anaongea na walimu kwamba walimu, kamba hii tunataka ituonyeshe kidogo kidogo, kumnalegeza, ituonyeshe kama jambo la huyu kijana litawezekana ama haliwezekani. Anasema namna hii, anachukua kamba hivi, anavuta, anavuta, anavuta. Namna panatosha hapa. Na mama kijana mmoja, kama mtu kuna kisu hapa. Naomba kisu. Kisu. Hata kiwembe lete. Waislamu hamna ntia aibu. Hata kisu msikiti mzima. Vimekuja viwili mashallah. Kinachowahi kufika ndio hicho hicho. Mashallah. Basi kimewahi cha huko. Simama kijana mmoja hapa. Naomba kamba hii itupe majibu kama shughuli itawezekana ama haiwezekani. Chukua kisu iko, naomba uikate kamba hii hapa. Walimu anakata kamba, kijana kata. Au angalia kisu una uso wangu baba. Kata kipande kikubwa, tumeona unakata kidogo. Ehe. Kata kabisa. Afu kipande kishike mkononi. Sio mbaya. Ehe. Kiwaonyeshe watu kipande mkononi. Hichi kipande kimekatwa na hii kamba. Kwa hivyo wanawaambia walimu, naombeni mtoe majibu sasa kutokana na shughuli ambayo imefanyika. Vipande viwili vya kamba ni hivi hapa. Kama kazi ya huyu kijana itawezekana, tunakuombeni mtujulishe kama itawezekana kwa kuiunga kama hii isionekane tena imekatika. Lakini kama haitowezekana, kama hii kipande kibaki huku, kipande kibaki huku. Walimu nakuombeni kwanza mnifanyie shughuli hiyo. Haya walimu, walimu mtusaidie. Asanteni walimu. Haya, mvuteni kama tuangalie kama inawezekana, iwezekane. Vuta, vuta kwa nguvu. Tuseme la ilaha illallah. Onyesheni juu tuwaone. Onyesheni juu. Imejiunga haijajiunga? Imejiunga. Kazi ya jamaa itawezekana. Basi rudisha hii kamba. Kazi itawezekana. Walimu wametuambia. Waislamu inshallah mwisho tutawapa kila jambo tumefanya kitu gani, tutadhihirisha, tuseme inshallah. Tutadhihirisha kila jambo hapa. Sasa baada ya kufanya shughuli hii tunahitaji tuanze kazi rasmi sasa. Kwanza tuutume mti wa kijini uingie katika mwili huu jamaa. Ukishaingia mti huu katika mwili wake, shekhe usiogope. Inshallah. Ukishaingia katika mwili wake mti huo, basi itakuwa ni sababu ya ule mti kwenda kukusanya maradhi yake yote katika mwili. Halikadhalika utakwenda kukamata majini wote. Wale majini wakishikwa watakuja kwangu mimi, kuna mahala nitawahifadhi, nyie mtawaona kwa macho. Tuseme inshallah. Naomba mti wangu sasa nianze kazi. Waislamu, Unanichelewesha. Wanaweza walimu wakaondoka sasa hivi. Asante. Waislamu ndugu zangu, huu ni mti, lakini mti wa mpingo. Nadhani mnausikia eh? Ni jiti hili. Mimi nilipata kule Radio Imani kule, kwa sababu ndio kama Sheikh alivyosema, fani yangu nyingine ilikuwa ni kutengeneza matangazo katika lugha za watu mbalimbali. Kwa hivyo nilikuwa naongea siku moja Kimasai pale studio, kwenye kipindi cha salamu, Wamasai asubuhi walikuja. Waliponisikia mimi nawaambia atatata ngalali sapo na lene roliendai airoro kere Masai poken ayomo nendai oru poken matatenebo loyela Masai lewa ongo truaka mata nyoro dini ya Kiislamu amo enang olosho lang pi haba ikere Masai. Sasa nikaongea, nilipomaliza ndugu zangu Waislamu, kesho yake asubuhi wakaja Masai wakasema, hero tunataka ile ndugu yetu. Wakaambiwa ndugu yenu nani nyinyi? Wakasema ndugu yetu jana nasikia kabisa nazungumza ile Masai ya nyumbani kabisa. Kumbe sio Masai, ni Jafar Abdurrahman. Kwa ndugu zangu Waislamu, sasa mti huu unatakiwa uzamishwe hapa kichwani, ili ukishazama hapa kichwani huyu jamaa tuseme la ilaha illa Allah, tena la ilaha illa Allah. Waislamu ndugu zangu, naomba uvue kofia. Samahani shekhe wangu, samahani. Ehe. Kwa hivyo sasa, walimu tunaomba kazi hii nyie ndio muishikilie kazi hii nyie walimu, kwa kuwa kazi yenyewe ni ya hatari, anaweza kadhurika huyu akafa. Lazima kwanza tumkinge. Kumkinga si vinginevyo isipokuwa kwanza kuongea na walimu katika lugha yao wenyewe. Naomba kwanza tumkinge ndugu zangu Waislamu. Kinga yake ni hii chupa. Hii chupa ndani kuna miti imefungwa vizuri juu na chini. Mdomo wa chupa mdogo haiwezi kutoka, na huku nyuma kuzima hakujaunga na super glue, lakini miti imefungwa vizuri kama mnavyoona. Sijui mnaona sawa sawa? Kwa mtu asiyefahamu anaweza kusema huu ni uchawi, lakini huu ni uongo, utapeli tu. Na nyie hapa leo nitakuelekezeni miti hii unawezaje kuingiza hata wewe hapo ulipo. Tuseme inshallah. Lakini si miti tu, leo nitakuelekezeni mpaka mayai ya kuku kwenye chupa yanaingia. Mayai ya kuku. Yeah. Kwenye chupa yanaingia tena mazima wala hayavunjiki. Tuseme inshallah. Sasa basi tunawaomba walimu wamkinge kijana huyu ili ule mtu utakapoingia asije akadhurika akaumia. Kwa hiyo walimu tunakuombeni kwanza tukinge hapa utosini, maanake ndio mahala ambako vitu vitaingia, na vile vile kwenye moyo wake asipate kuogopa na wala usije kumdhuru. Pande zote za dunia wasimamizi, msimamieni walimu, mambo yake yaweze kwenda sawa sawa. Baada ya hapo anaangalia namna hii, anasema kijana kweli ana shida nyingi sana, lakini hapa amefika kwa mganga mzee Uliza. Msiogope jamani, tutawaelekezeni inshallah. Namba stop. Haya. Kwa hiyo sasa kazi inaanza hapa, kama mganga wenyewe ndio wa njia hiyo hapo, hiyo njia ya Tanga. Samani kama mpo, lazima kwanza utabane, sawa eh? Yani uongee na walimu. Pu chigambile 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 chigambile. Pu chigambile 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 chigambile. Kilo ni kisolo cha mvyele mkulu. Akivaligwa na mwana mdodo. Kikivaligwa na mwana mdodo, changa ndima changa kilozo. Pu haya chigambile. Pu chigambile. Hino ni milima nyani. Hino ni milima nyani. Haikukula nguto. Ikukula nguto, changa ndima changa kilozo. Pu chigambile chigambile chigambile. Hino mwana kalogwa. Hino mwana kalogwa, haiko kajatusa. Haya chigambile. Majibu yameshapatikana. Mganga sasa anachukua talasimu limeandikwa vizuri katika manamba namba na lugha ya Kiarabu ili kuhakikishia kwamba kweli shughuli hii wanaifanya majini. Naomba kwa kuwa mimi situmii hilo, kwa kuwa mimi situmii hiyo, nitatumia gazeti la kawaida ili kuonyesha kwamba huu ni uongo tu, sio lazima talasimu. Sawa sawa, inshallah. Talasimu hili kwanza anamzungushia, akishamzungushia namna hii anasema sasa tuanze kazi kwa kushirikiana na walimu wenyewe, majina yao ndio haya tumewaandika humu. Analikunja namna hili karatasi, akishalikunja hivi anachukua ule mti wake sasa, Anachukua mti, alafu usiangalie, unaogopa nini? Utulie hivyo hivyo baba. Anachukua limti lake, analipitisha kwanza mpaka ndugu zako wauone. Ehe, huo. Alafu ndio anaanza kuwaambia walimu, haya walimu, tunaomba mti huu upate kuingia, lakini asisikie maumivu wala asidhurike, uingie katika njia ya maajabu. Aya, aha, aya, aha, aya, aha, aya, aha, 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 aha. Takbir! Tuseme la ilaha illa Allah. Tena la ilaha illa Allah. Waislamu tayari mti umezama, tena hata kitobo hamna. Hivi nikuulize swali Muislamu, kama jambo hili ukupewa siri yake, umeibiwa hujaibiwa? Umefanyishwa mambo ya kufuru hujafanyishwa? Utaambiwa mpaka ukafukie mbuzi akiwa mzima, au jogoo lile likatwe shingo likimbie likafe lenyewe mbele kwa mbele. Mambo hayo yote ni haramu katika dini yetu, utafanyishwa maskini. Lakini huu ni utapeli ambao baadaye tutakudhihirisheni. Tuseme inshallah. Haya. Sasa ndugu zangu Waislamu, huyu bwana kwa kuwa tayari ameingizwa mti katika mwili wake, anaweza akadhurika tukimwacha nao mti huu. Tumtoe tusimtoe? Tumtoe. Hatukutoi baba. Na tusipomtoa mganga anasema siku 40 huyu jamaa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, siku 40. Sasa lazima tumtoe mtu. Lakini sasa ndugu zangu, mganga huyu anachukua ndizi kama hii, ndizi ile ambazo wewe umekuja nazo kama ni 7 ngapi 9, zinachambuliwa kwenye sahani ama ungo, alafu unaangaliwa wewe mgonjwa wenyewe mjanja mjanja ama umezubazubaa. Lakini ukionekana macho peru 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 peru, macho yake hayatulii. Maana kuna wagonjwa wengine macho hayatulii, anasema huyu kumhubia kazi. Kwa hiyo cha msingi kuna staili nyingine hiyo, unageuzwa kibla, alafu unapigwa shuka jekundu ama jeusi. Pigwa shuka kwanza, maana macho yamezidi, maana utagundua wewe. Ehe, unapigwa shuka, alafu unachochewa ubani mwingi, ule ubani mimoshi mpaka unakoa. Kipindi hicho sasa yule kijana wake ndio anachukua ile ndizi, anazifanyia habari zake, ungo uko kichwani, umekuwekea kwa kusomea sura za uongo uongo, wakimaliza hata za kweli unasomea, lakini lengo lao ni utapeli wala si kukuombea ukweli. Kwa ndizi ile itakapokuwa tayari, anasema sasa huyu kijana anatakiwa ale ndizi ya walimu. Naomba kile kisu. Ndizi ya walimu ale. Ndizi hii atakulaje? Ikatwe. Jamani, kukatwa kwenyewe mganga huyu anageuza kisu wakati huku kwenye makali, anageuza kitu nyuma ya makali. Alafu anasema walimu, kazi kubwa mmeifanya juu ya kijana wenu huyu. Kwa kweli mmedhamiria kumsaidia, lakini kutokana na hali halisi aliyokuwa nayo, na kuombeni mumkatie ndizi apate kula kijana huyu. Kwa hivyo walimu, na kuombeni mumkatie ndizi kijana. Haya, naomba mara ya kwanza mumkatie ndizi. Anafanya namna hii, anaashiria tu, wala hakati kweli. Tayari walimu wamekata ndizi mara ya kwanza. Na kuombeni walimu nikate mara ya pili. Pap. Kakata mara ya ngapi? Mara mbili. Walimu nikate mara ya tatu. Pap. Kakata mara ngapi? Ndizi tayari imekatwa mara ngapi? Mara tatu. Anarejesha kisu, na kisu chenyewe kitakuwa na mkwara kidogo, kimeandikwa andikwa maandishi ya Kiarabu na mecha. Ehe, ili kweli wamekata walimu. Sasa ndizi inamenywa mbele ya mgonjwa na mbele ya familia, ili muone kweli majini wamekata, wamemkatia ndizi ama hawakumkatia. Pia nawe nakuomba uangalie kwa makini. Sasa anachukua ndizi kama hii, alafu anaimenya namna hii. Sasa anaimenya, akiimenya ndani tayari imefanyaje? Ah, mbona msemi? Imefanyaje? Tayari imekatwa, wamekata walimu. Lakini sasa ndizi hii tayari imekatwa. Mganga anachofanya kwanza kabisa, kwa sababu unaweza ukadhurika kijana, naanza mwenyewe mganga. Alafu ndio mgonjwa wetu. Shehe, unakula ndizi ya majini? Shehe hataki shehe. Bwana Ramadhani Kapina, wewe msaidizi wa mganga.
Hii ya mwisho namalizia mwenyewe kwa sababu ndio mtaalamu. Ndugu zangu Waislamu, tuseme la ilaha illallah. Ndugu zangu Waislamu, mambo kama haya ndio wanafanyiwa watu huko, wanakufa bila shahada. Ameenda kwa mganga, ametapeliwa, amekufurishwa, usiku wake anakata roho, anakufa, anaenda motoni kwa uzembe kama huu. Kwa macho ni yakini, kumbe ni uongo tu. Nitakudhihirishieni inshallah. Ndugu zangu Waislamu, inshallah nadhani kulingana na hali halisi, manake kama nilivyokuambia mimi nilikuwa niko Morogoro, nimeingia asubuhi hii hapa, nimewahi tu Ijumaa, hutuba imeanza, nimefika. Kwa hivyo kuna vitu vingine havijaandaliwa. Nilimtuma ndugu yangu Ramadhani Kapinda aandae, lakini vingine uwezo wake ni mdogo, akashindwa kuviandaa. Kwa hiyo nakuombeni inshallah nikutafsirieni hivi ambavyo vimefanyika hapa. Allah akijalia kheri, tutamuomba shekhe inshallah pamoja na katibu wake, siku nyingine tuje kufanya makubwa zaidi ya haya. Tuseme inshallah, tuseme inshallah. Waislamu ndugu zangu, kwa haya ambayo yamefanyika hapa, na kuomba angalia kwa makini sana, ujifunze haya, lakini pia uende kupeleka elimu hii nyumbani. Na waomba ndugu zangu ambao mmekuja kuswali swalati dhalula, si inaeleweka ningesema hivyo? Yaani kuna watu hawakuja kuswali hapa kwa yakini, wamekuja kuswali swalati dhalula. Yaani swali dhalula ni ipi? Swalati dhalula ni ile ambayo labda kaja kwa ajili kauawa, kaja kutafuta viatu hapa aibe ili vikamtoe. Unaona, na mchana huu mambo yaende sawa sawa. Sasa hawa wamekuja kuswali swalati dhalula, yaani hawana yakini na swala yao. Nasema hivi, ukijifunza mambo haya usiende ukamfanyie mtu ukamtapeli walau shilingi 100. Na tunaomba dua Mwenyezi Mungu inshallah, elimu hii tunaitoa kwa ajili yako ya Rabbi, ili umma wako usipotee, upate kuongoka. Atakayechukua elimu hii akaenda kufanya longolongo kwa mtaani huko, akamtapeli mtu walau 100, shilingi 100, basi Mwenyezi Mungu kwa kuwa elimu hii ikajifunzia msikitini, alafu akaenda kutapeli huko, Mwenyezi Mungu mpe laana duniani, awe mtu dhalili, choka mbaya, pangu pakavu tia mchuzi, na akifa aende motoni. Tuseme amin. Ndio, na dua hii walioitikia na walionyamaza kimya, tuseme amin. Maana wengine mimi sijaitikia, nilinyamaza kimya. Umo. Umo baba. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuyaanze kuyafasiri haya. Jambo la mwanzo nikupeni elimu yake ni hii kamba. Waislamu, msije mkaongopewa mkatolewa kwenye imani yenu na yakini ya kumwamini Mwenyezi Mungu bure. Huu ni utapeli na ujanja wa kawaida tu, wala sio wa elimu kubwa mpaka ufike form 6. Kilichofanyika hapa ndugu zangu, mganga huyu ameandaa yeye mwenyewe kamba mapema. Hii wala haijajiunga hii. Ile ya mwanzo ndio hii hii, wala haijakatwa hii. Pamoja nyinyi mliona imekatwa. Kilichofanyika, mganga aliandaa kamba yeye mwenyewe kidogo namna hii. Angalia kwa makini, naeleweka eh? Kikamba kama hiki amekata hivi, alafu amekifunga kwa hapa, alafu kikamba hiki akawa amekidumbukiza ndani ya tunguli. Si inaeleweka inshallah? Kikamba hiki kipande kikawa kimo ndani ya nini? Ya tunguli. Kwa hivyo walivyoshika kama huku na huku, yeye anasema haya, legezeni kidogo nikunje kamba hii ipate kukatwa. Anafanya vikumbi, afanye hivi, anaichomoa hii iliyomo ndani. Si inaeleweka inshallah? Anachomoa, ikifika juu juu namna hii, anaifanya haya. Sasa mtu mmoja akate hapa, unaona, kumbe hii ya juu kashika tu hapa, kaiziba tu hivi, lakini iliyotolewa ni hii ya ndani. Unaona, jamaa anakata hapa, akishakata na kuonyesheni kipande, wote mnasadikisha kwamba ni kweli kabisa bwana, kamba imekatwa. Baada ya hapo, haya walimu, maana nairudisha kamba wapi? Ndani, kipande kisionekane tena. Haya, vuteni, mnavuta, kamba imejiunga. Wote mmeona kwamba kamba imejiunga, kumbe si kweli, kamba haijajiunga wala hana ujanja kuunga kamba. Tuseme la ilaha illallah. Moja hiyo. Lingine tumewafundisha, tumeonyesha mti kwenye chupa, vimti kwenye chupa vinaingia namna gani. Waislamu, mti kwenye chupa, vimti kwenye chupa vinaingia hivi kama ifuatavyo. Kwanza kabisa unaandaa vimti vyako kama hivi. Mganga anakuambia hivi sio vimti, hawa ni majini. Na kama unabisha, maanake nyie watu nyie wabishi sana nyinyi. Kama mnabisha, nitakupaka dawa muda huu upate kuona majini live.
Sasa kwa anajua watu wengi mnaogopa majini. Utasikia baba, basi basi baba, nimeshaamini baba. Unaona? Lakini anakutisha tu, si kweli. Mwambie nipake niwaone, ndiyo nipake. Na hamu kweli nione majini, nipake. Anakupana, anakupaka na hamna lolote. Ni vimti vinabaki kuwa vile vile. Vimti hivi ndugu zangu vimeingizwa hivi. Kwanza kabisa unaandaa vimti vyako, unaandaa na kamba zako mbili kama kawaida. Kamba hizi unazisokota vizuri. Kisha unachukua kimti kimoja cha mwanzo. Kile kimti cha mwanzo ndio kinafungwa kamba juu na chini, lakini kinafunga katika staili, unakifunga namna hii, alafu huku kunabakia kitanzi. Sio inaeleweka inshallah? Unafunga kamba namna hii, alafu huku kunabaki kitanzi. Juu unafunga namna hiyo, halikadhalika chini unafunga namna hiyo. Alafu kile kimti kinakuwa cha mwanzo kutumbukia ndani ya chupa, kwa kuwa kina kamba juu na chini. Sasa ndio unaanza kutumbukiza vimti kidogo kidogo. Vikiangukia nje ya kamba, unachukua spoko za baiskeli ambazo umeziandaa pia mbili. Spoko moja ya baiskeli unatumbukiza ndani, unavutavuta ile kamba mpaka kile kimti ambacho kimeangukia nje ya kamba kikae ndani ya nini? Ndani ya kamba. Hivyo hivyo unatumbukiza kingine kikaa nje ya kamba, spoko za baiskeli zinafanya kazi mpaka vinajaa. Vikishaenea, maana yake kamba ya juu itakuwa inalegea kidogo, alafu bado vitakuwa havijatight. Unachukua kimti kimoja cha mwisho unakichoma nyuma na spoku ya baiskeli, alafu unachomeka pamoja na ile na spoku ya baskeli unaingiza, alafu unakitafutia nafasi. Kikipata nafasi unagonga gonga spoku kidogo kidogo, ta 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 ta. Spoku kwa inagonga gonga kidogo kidogo, kile kimti kinazama, kinapata nafasi, kinakaa na vienzie, vimti vinaonekana vimekaza. Na kama juu imelegea, unachukua spoku ya baskeli ile unageuza kwenye kile kirungu kile, unavutavuta namna hii mpaka kamba inakaa sawa sawa. Si nimeeleweka inshallah? Ni ujanja wa kawaida sana. Lingine Waislamu, nikupeni elimu pia, mayai kwenye chupa yanaingia, mayai ya kuku. Sisemi hivi kwamba uchawi hamna, sio maana yangu jamani, uchawi upo sawa, na wachawi wapo na wanaswali wengine sawa sawa. Hata humu sikazi wamo wachawi humu, ndio uongo kweli? Na wachawi sio mpaka wawe wazee, hata vijana siku hizi wachawi wamo humu, wachawi, uongo kweli? Na kama mtu kuna mmoja wetu anabisha kwamba wachawi hamna, mimi nasema kwa ajili ya Allah, mchawi leo muheshimu Mwenyezi Mungu huko msikitini hapa, kwa ajili ya Allah. Hebu mchawi mmoja anyoshe kidole tumuone. Amna? Basi mashallah, khairi kubwa, wote tuko tohara. Mwenyezi Mungu atujalie tufe na hali hiyo, tuseme amina inshallah. Uchawi upo, na uchawi ndugu zangu, Mwenyezi Mungu akiacha unakusibu kama kawaida. Na wachawi wanasumbua watu, hawalali majumbani. Uongo kweli? Tulikwenda Handeni tunaambiwa siku hizi kuna staili mpya. Ila nataka nikupeni siri kidogo inshallah, kwamba mchawi hawezi kukuroga mpaka kwanza nguzo ya kwanza aitimize. Nguzo ya kichawi ya kwanza ni kumtia hofu mtu. Bila kumtia hofu huwezi kumroga mtu hata kidogo. Na ndio maana fuatilia sana wachawi. Wakati fulani majumbani mwetu uko juu kuna mwagwa mchanga. Sijui nani kishai kumtokea hiyo. Mchanga msachwa unamwagwa. Huyu si mchanga huo. Ukijifanya hujasikia anamwaga mapili, hujasikia anamwaga mara pili chwa. Mke wangu tulale, mchanga huo, mchawi. Unazima. Unazima taa mnalala. Hiyo ni nguzo ya kwanza ya kurogea. Au kama sio mchanga, mtu kabisa anapita juu ya paa, mtu kabisa, wala sio paka. Au kama hiyo haitoshi, katika korido ya chumba chenu au sebleni, mtu anapita, ukiwasha taa hamna mtu. Wengine huitwa fulani, akigeuka namna hii hakuna mtu. Zote hizi ni nguzo za kukutisha. Tumekwenda Handeni kule, siku hizi wana staili mpya. Anachukuliwa jogoo mkubwa kabisa. Jogoo yule anapunyuliwa manyoya yote, hali yako yuko hai, anabaki mweupe, hata nyoya moja hana. Alafu anafungwa mguu kwenye mlango wako asubuhi kabla hujaamka. Hebu niambie, ukiamka hali inakuwaje? Umefungua mlango unakuta kuna jogoo liko nje pale kwako liko, lakini halina nyoya hata moja. Wewe hufi wewe? Unakufilia mbali ndugu zangu. Lakini hizi ni nguzo za wachawi. Mchawi hakurogi mpaka kwanza kutia hofu kwenye nafsi yako. Na ndio maana kuna wale wazee wazee wa zamani wanakuambia wewe utanijua mimi nani? Utanijua, utanijua. Unijui mimi, utanijua, utaona wewe, utaona. Sasa wewe kama unabisha, kama huna hofu, mchawi hakurogi, akwambia utaona, mzibue bao. Pa! Unanipiga utaona lingine. Unaona? Alafu mwambie sasa nataka nione mpaka nishakutwanga nikuone nione vizuri. Sawa, utaona, mteremshe mtama. Yaani kila akisema utaona, wewe piga ongeza kingine. Shehe wangu, utabaki hivyo hivyo, uko safi madamu hofu yako iko kwa la ilaha.
Utabaki hivyo hivyo. Mchawi hakurogi mpaka kutie hofu kwanza. Lakini pia leo nataka nikuelimisheni jambo, tuseme inshallah. Hakuna kitu cha kudharau duniani kama uchawi. Sinaeleweka inshallah? Yaani hakuna kitu cha kudharau kabisa. Dharau sana uchawi. Bora uogope malaria, lakini sio mtu karogwa. Uchawi shekhe unabatulika siku tatu tu, au siku za leo leo ukifanywa kazi leo leo unabatulika uchawi. Ni rahisi sana kubatilisha uchawi. Na inshallah kwa rehema zake Allah, kuna jambo nitakwambieni hapa litawasaidia. Tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Nitakwambieni jambo litawasaidia siku moja. Mayai kwenye chupa yanaingia. Yanaingia hivi. Kwanza kabisa unaandaa ndimu. Ndimu zinakuwa nyingi, unakamua vizuri maji ya ndimu. Yeye maji ya ndimu tupu bila kuchanganya na maji mengine. Yale maji ya ndimu tupu, kumbe bwana jamaa wa matapeli hawa. Kumbe bwana maji ya ndimu ukiloweka yai likashinda kutoa hizi mbili kwenye maji ya ndimu, hujalitoa limeshinda, limetumbukia ndani kwenye maji. Lile yai hulegea na kuwa laini kama kamasi, lakini zima halijavunjika. Si inaeleweka inshallah? Acha kabisa. Watu wanakufurishwa bure. Sasa ufundi unakuja kwenye kuliingiza kwenye chupa. Kwanza unaandaa maji walau ifike nusu namna hii. Alafu ndio unachukua yai lako, kipindiko usiwe na kucha. Ukiona kucha ndefu ukiligusa vibaya tu linachanika. Unalikamata vizuri sasa ngozi hivi, ukilishika namna hii, ukilinyanyua linarefuka, linakuwa refu, utadhani kamasi. Sasa ndio unalenga vizuri kwenye chupa yako namna hii, unalenga vizuri. Ukifika karibu na unaliachia. Ukiliachia likitua kwenye maji linakuwa kama mwanzo zima, hata halina wasiwasi. Tuseme la ilaha illa Allah. Kama elimu hii kupewa wewe Muislamu, hujakufurishwa bado, hujatolewa kwenye imani yako kwa sababu ya mambo kama haya. Waislamu, haya mambo yapo yanafanyika kwa ajili ya kuwaziba watu wasielewe cha kufanya, lakini ni mambo ya kawaida sana. Baada ya hilo, tumewafundisha kitu kingine Waislamu, tumemzamisha mti jamaa kichwani. Sawa inshallah. Kichwa kinakuuma? Basi kama kichwa kinakuuma, inaonyesha kwamba mti huu kutoka leo itakuwa ngumu. Ehe, huu mti itakuwa ngumu leo kuutoa. Sasa labda ukatafute mtaalamu mwingine akusaidie kuutoa huu mti. Waislamu, tulivyokuwa Arusha katika uwanja wa wazi, kijana mmoja tukamwambia, kijana mmoja tumuingize mti kichwani. Kijana mmoja msela tu kajitokeza kimbelembele kaja. Tukamdidimiza mti kama hivi. Alafu nikasema jamani, hapa kuna mwanga. Huu mti tayari ameshaung'ang'aniza usitoke katika mwili wa huu jamaa. Kwa hivyo mimi muda huu nitakuwa nishashindwa kumtoa. Labda atafute 500,000, kuna mahala nitampeleka ukatolewe, mimi nishashindwa. Akasema, "Ase brother, nisaidie na 200,000 home yani." Tuseme la ilaha illa Allah. Yani ameshaamini kwamba kweli mti ule umeingia katika nini? Kwenye kichwa chake, kumbe ni uongo. Nikamwambia wewe utaibiwa wewe, hamna cha 200,000 hapa. Huu mti tutautoa, lakini sio kuutoa. Waislamu, kilichofanyika hapa pia ni usanii wa kawaida tu. Elimu zao za kichawi za kuongopea watu. Hapa kimefanyika kitu hiki. Ule mti ule niliokuonyesheni hapa ni huu hapa. Ehe, mzima huu hapa. Nadhani mmeuona. Naona Alhaji Saimu anaangalia vizuri inshallah. Alhaji huyo mashallah. Huu mti wa Islamu ndio ambao nilikuonyesheni awali kwamba jamani tutamuingiza mti hapa kichwani. Lakini mganga hutumia fursa nzuri ya kukwambia kwamba kwanza tukukinge. Unaweza mti huu kukuletea madhara katika mwili wako ukadhurika wewe ukafa. Sasa tukukinge kwanza. Kwa hivyo anaposema tumkinge, maana mti huu huurejesha kwenye mfuko. Baadaye baada ya kumkinga anachukua mti mwingine, mti ambao feki, mti ambao katengeneza kwa karatasi, wala sio mti wa ukweli. Na ndio maana kipindi mara ya pili ni mwanzo na kuonyesheni mti niliugonga gonga mkausikia, sio? Lakini mara ya pili kipindi naanza kazi sikuugonga gonga ule mti, sio? Nikajua nikiugonga mtastuka. Nikaanza kazi moja kwa moja. Kwa ninaposema haya walimu sio nini, maana yake ni box ile linajikunja kunja kwenye tarasimu ama jamani hawa jamaa wabaya. Ilia tuseme la ilaha illa Allah. Ndugu zangu Waislamu, limti sio mti, ni libox hili hapa limetengenezwa vizuri kamithili ule mti, lakini lengo ni kuhada, kufanya ghush upate kuibiwa na kutapeliwa. Kwa hivyo haya walimu, mti huu kumbe unajikunja. Allahu akbar.
Mwenyezi Mungu atujalie imani thabiti inshallah. Tunayoona hapa tuwafikishe na watoto majumbani ili tupate kuongoza familia zetu, tuseme inshallah. Waislamu, la mwisho ndizi, sio ndizi. Waislamu tulikuonyesheni hapa imekatwa, lakini kabla ya ndizi, hebu nikupeni elimu kidogo, tuseme inshallah. Nimekwambieni hivi Waislamu, katika vitu dhaifu duniani hakuna kama uchawi. Uchawi unabatulika kwa muda mfupi sana, lakini kuna vitu Waislamu lazima Waislamu wafundishwe. Mfano shekhe amezungumzia ruqya hapa. Ruqya Waislamu wanadharau. Ukimwambia leo ustadhi njoo, hayo yanayokusibu ni mashaitani wamekuziba wewe. Ndio maana unajisi kama vile una nuksi nuksi na hivi na hivi, mambo yako haendi sawa sawa. Shaitani tu amekuwekea kivuli usoni, uonekane ovyo ovyo, ufukuzwe kazi kila siku wewe, ili mradi ukiuza nyanya zioze. Yani baba mwenye nyumba wewe ni kila siku anakukorofisha, mnagombana, yani ili mradi tu njoo ufanyiwe ruqya. Muislamu huyu akikubali, akienda kwa shekhe akafanyiwa ruqya, huyo shekhe hata atipuke masaa matatu anasoma tu na dawa akampa huyu ustadhi, akipata nafuu, mambo yake akaenda sawa sawa, akapona maradhi yake au jini katoka katika mwili wake, basi asante yake shilingi 2000. Kajitahidi sana shilingi 5000 kwa mashekhe, jazakallahu khairi bwana, Mungu atakulipa shekhe, si jambo sasa hivi. 5000 kukomana kisomo muda wote huu. Wenyewe wana aya yao. Ukimwambia shekhe, hapana bwana shekhe, muda wote wiki ya tatu inakusomea bwana, unatoa shilingi 5000 bwana, utakwambia hamna hapa. Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema wala tashtaru bi ayatin thamanan qalila kwamba msiuze aya zetu. Sijakuuzia shekhe aya za Mungu, lakini hii juhudi ambayo nimeifanya hapa mimi na wewe kutawakali kwa Allah mpaka ukapata nafuu, basi na mimi pia nina watoto nyumbani na kila kitu, au sio? Basi tusaidiane. Lakini Muislamu huyu huyu akienda kwa mambo yake huko kwa watu wake akafanya mambo kama haya, hata akiagizwa shilingi 850,000 900,000, yuko tayari kwenda kuuza kiwanja cha urithi, agombane na familia na wenzie, lakini kwanza mambo yake yaende sawa sawa, apate kuwa tajiri. Si nimeeleweka inshallah? Lakini Waislamu nakwambieni hivi, ukisibiwa na sihiri, nakupa mfano dawa ndogo tu kajifunze inshallah. Muislamu yoyote aliyesibiwa na sihiri, aidha mwenyewe unaumwa tumboni, kuna vitu vinatembea, ama nyumbani kwako ndio michanga inamwagwa kila siku, watu wanatembea kwenye paa na kadha wa kadha na mengine kama hayo. Waislamu tumefundishwa dawa na Mtume Muhammad. Kuna dawa Waislamu, kuna mimea ya miti ambayo ukiisomea kisomo cha ruqya, wallahi Waislamu unafanya tiba kirahisi sana. Wengine waliposikia ruqya tu basi ruqya wanakomana ruqya tu. Mambo mengine pia lazima tufuatishe katika dawa kutumia ambazo zimeelekezwa, ili upate kufuatisha Qur'ani pamoja na kile ambacho asbab ipo. Sinaeleweka inshallah. Hata unapoomba riziki kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nijalie mtoto, kwanza uoe, sio? Sio ya Rabbi nenda mtoto, ya Rabbi mbona unanyima? Uko mwenyewe tu. Wewe utaonekana mgonjwa wewe. Kwa lazima kuwe na asbab. Ndugu zangu, kuna madawa ukijifunza ni nzuri. Mfano nakupeni mfano mdogo. Kuna mti unaitwa sidri au mkunazi kwa Kiswahili. Mkunazi wa Islamu ni dawa katika madawa mengi, katika madawa ambayo tunatumia katika tiba za kisunna, ni dawa nzuri sana. Lakini Waislamu tulivyowatestia watu mkunazi katika masuala mazima ya sihiri, wallahi Mwenyezi Mungu ameonyesha maajabu makubwa. Sihiri inabatulika kwa muda mfupi sana. Mimi nilivyokuwa nafanya tiba Unguja, mtu akija akieleza maelezo yake, bwana mimi hivi, hii sihiri inaonekana uchawi, na sio mpaka upige ramli. Sihiri ukijigundua kwamba unachouma hakijulikani tu, basi uone umesibiwa na shaitani ama sihiri hiyo, basi inatosha kuridhika na hayo. Sinaeleweka inshallah. Waislamu, sidri, mkunazi, mti huu Waislamu watu wengi hawana habari nao, lakini watu wa pwani Mwenyezi Mungu ametujalia tunao. Ukijaliwa kapate sidri, mkunazi, kakate vitawi vitawi 9 kwa witri. Sio kama masharti ya kiganga hayo, lakini tunafuata dini yetu. Mwenyezi Mungu, inna Allah yuhibbu alwitra, sawa sawa. Mwenyezi Mungu anapenda witri. Vile vitawi vile vichambue majani yake, yale majani kayaanikie chumbani. Sio kwamba ni haramu kuanikia juani, la hasha, isipokuwa majani yale kama utayanikia juani yanapoteza ubora wake. Ni afadhali uyanikie chumbani, yanakauka, lakini ukijani wake ukibichi unabaki vile vile. Sio, inaeleweka inshallah. Yale majani yakisha kauka tayari, chukua yale majani yasage, yatwange, yawe unga. Yakishakuwa unga, ndugu yangu Muislamu, yafanyie kisomo yale majani, yapigie ruqya, tia udhu vizuri, sali sunna yoyote ya kutawakali kwa Allah.
Baada ya hapo soma kisomo, mwambie soma kisomo cha ruqya cha kubatilisha uchawi. Ukimaliza kusoma kile kisomo, mgonjwa wako ikiwa wewe mwenyewe ujieleweelewe, mazingira yako sio mazuri. Waislamu, chota kijiko kikubwa cha chakula, dozi ya mwanzo tia kwenye maji tu ya lita 5. Yale maji yakishatulia vizuri, yale majani yamechanganyika, unakunywa kikombe asubuhi, kikombe jioni. Maji mengine chukua, chota katika maji mengine, changanya na maji mengine, wewe unakoga. Sema usiogee chooni, koga yale maji shekhe. Unatengeneza mwili wako katika tiba bora kuliko kuvaa hirizi mkononi au kiunoni. Maji yale yale Waislamu yanafaa kwa kazi nyingi. Waogeshee watoto, hata mwanao mkogeshee. Waislamu wengi leo wameghafilika, watoto wetu tumewasahau, tunawanyima haki zao. Mtume sallallahu alayhi ametufundisha, mtoto wako asubuhi akiamka, mshike kichwa, msomee dua ya kumkinga na mashaitani na sihiri na mengineyo, sio? Si ndio? Mshike mwanao kama wa kike, mwambie uidhuki bikalimati llahi tamma min kulli shaitani wa hamma wa min kulli aini la. Waislamu hawana mpango huo. Kama wa kiume badilisha, sema tu uidhuka bikalimati llahi, hal kadhalika namna hiyo. Lakini Waislamu mpango huo hawana. Mtoto anakulalia hajulikani, anakuamkia hajulikani, iko kivyake vyake. Mtoto huyu usiku anapigwa makonzi na wachawi, anatwanga makonzi. Shekhe, toto hili likiamka, yani siku zote shuleni lenyewe halielewi wala halieleweki. Madrasa mwaka wa 3 yuko Alfataa. Yaani wewe kusema ni baba niko Alfataa mimi. Mimi Alfataa. Alfataa mwanangu mwaka wa 4 ndio hivyo hivyo Alfataa. Kwa nini Waislamu bongo limeharibika, linachezewa kila siku? Wewe una mpango kumwombea dua mwanao? Kwa hiyo ndugu zangu, kwa kuwa tunakosa vitu hivi, pia mwanao mkogeshee mkunazi, anywe mkunazi, sidri iliyofanywa kisomo cha ruqya. Shekhe, unabatilisha sihiri ya namna yoyote kwa uwezo wa la ilaha. Ndugu zangu Waislamu, nimekupeni elimu hiyo, ifanyieni kazi, Mwenyezi Mungu atawabariki. Tuseme insha Allah. La mwisho namalizia, ndizi hii. Ndizi hii imekatika, lakini ukweli ni kwamba ndizi hii haikukatika na wajini ama wachawi ama walimu. Ndizi hii aliikata mwenyewe mganga kwa kutumia sindano, lakini nilikuja hapa bahati mbaya tu sindano hatuna, tukanunua pale ndizi, tumetumia kimti hiki hapa. Yaani kawaida, kumbe ndizi ukichoma namna hii, alafu ukiingiza ndani ukawa unatikisa kimti au sindano kulia na kushoto, ndani inakatika nje nzima. Sijui inaeleweka? Natoa tu mfano inshallah. Ehe. Yaani ukishaona namna hii ndizi tayari ndani imekatika, alafu nje inafanya vizuri isionekane, lakini ndizi hii ukiimenya tayari imekatika nje nzima, lakini ndani tayari. Nimeeleweka inshallah? Kwa hivyo tunaendelea kidogo. Waislamu nakuombeni inshallah. Waislamu nakuombeni, sikilizeni jambo hili. Sikilizeni kidogo kwa makini, sikilizeni kidogo kwa makini. Waislamu ndugu zangu, leo kuna watu sio Waislamu wanaogopa kuingia katika Uislamu wakiamini kwamba Waislamu ni wachawi. Kweli si kweli? Tena wanaamini kwamba Waislamu ndio waganga kwa sababu wana Qur'ani, ndio wanafanya uchawi na kila kitu. Lakini nawaambia hata ndugu zetu ambao sio Waislamu wajue kabisa ya kwamba mambo haya yaliyofanyika hapa na mengineyo yote ya kuvaa mashuka mekundu, kuvaa vijilema vyeusi na kadhalika, mambo yote kwenye Uislamu ni haramu, yamekatazwa. Uislamu umepiga vita uchawi, Uislamu unakataza utapeli, Uislamu unazuia mambo yote ya ghushi, hasa katika masuala ya kumshughulikia mtu afya yake. Si nimeeleweka inshallah? Sasa niwaombe ndugu zangu wasiokuwa Waislamu, ujumbe huu nilikuwa naomba siku nyingi sana niufikishe, uone leo inshallah umepata nafasi. Tuseme inshallah. Waislamu, niwaombe ndugu zetu ambao sio Waislamu, dini yetu ya Kiislamu dini safi. Kuna baadhi ya watu ndio wanauchafua kwa matukio kama haya, lakini ni dini nzuri, dini ambayo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ameitengeneza katika mifumo mizuri, na Muislamu, mtu yoyote akifa katika Uislamu aliyakuwa ni mwema, siku ya Kiyama ataenda peponi. Tuseme inshallah. Niwafahamishe ndugu zangu pia wasiokuwa Waislamu baada ya matukio haya, Mwenyezi Mungu ili uamini kwamba Uislamu dini ya haki, na ndio maana vitu vyote kwenye Uislamu vinawekwa wazi kama mlivyoona hivi sasa. Waislamu, Uislamu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, watu wengi hushangaa kwa nini Waislamu hutumia Lugha ya Kiarabu wanaposali na kadha wa kadha. Nisikize kwa makini kidogo, nataka ujumbe huu mfikie ndugu yangu asiyekuwa Muislamu. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika vitabu vya kale zamani kuna kitabu kinaitwa Sefania kwenye Biblia ya zamani, Sefania 3:9. Sefania 3:9. Kuna kipande kinasema hivi: maana hapo ndipo nitakapowarejeshea mataifa lugha iliyo safi, ili wapate kunitumikia kwa nia moja. Wapate kulitia jina la Bwana na wapate kulitumikia kwa nia moja. Mungu alitoa ahadi hii kabla ya Qur'ani kufika duniani ndani ya kitabu cha kale, kwamba maana hapo ndipo nitakapo, maana yake ni baadaye, sio? Warejeshea mataifa lugha iliyo, sio zilizo, sawa, iliyo safi, ili wapate kulitia jina la Bwana. Kibiblia ukisema Bwana maana yake ni Mungu, wapate kulitia jina la Mungu na wanitumikie kwa nia moja. Nia moja maana yake watu wote waseme la ilaha. Hii ndio nia moja. Na ndio maana sasa Waislamu dunia nzima leo wanapotembea nchi yoyote husali bila ya wasiwasi. Nikupe mfano kidogo tu. Leo Muislamu ukitoka hapa ukienda China unasali usali? Unasali usali? Unasali kwa nini? Muda wa sala ukifika Mchina anaacha Kichina. Utasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar. Anaacha Kichina, anarejea katika lugha hii. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'an, inna anzalna Qur'anan arabiyya la'allakum taqilun. Tumeteremsha Qur'ani katika lugha ya Kiarabu ili mpate kufahamu, mpate kufahamu, mpate kuwa na akili. Sasa Muislamu huko huko aliko China akienda msikitini atasali kama kawaida. Ukweli sio? Atasali, Mchina ataingia kibla, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim mpaka wala dhalin, watu wote amin. Utasali bila ya wasiwasi ukiwa ndani ya China. Na baada ya kumaliza hapo, shekhe wa Kichina akisema salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah, na wewe pia utatoa salamu kama ilivyokuwa Tanzania, sio? Baada ya hapo mkitoka nje sasa ndio kila mtu anaongea lugha yake. Wachina ndio wanaanza China, lakini sala umepata hujapata Uislamu? Saimu Gwao huyu hapa anauza DVD za kutoka Maka. Waislamu utakuta Maka kuna DVD moja, yani Wachina shekhe, kwanza wameingia Kichina chao, walipomaliza wakaanza labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika. Waislamu kuonyesha dini hii ni ya Mungu. Muislamu leo hata ukienda Uingereza usijue Kiingereza cha kuombea maji, usijue. Lakini muda wa sala ukifika, Muingereza anaacha Kiingereza, anarejea katika Allahu Akbar, Allahu Akbar. Waislamu uongo kweli? Pamoja ukisema Allahu Akbar, Allahu Akbar, tafsiri yake Mungu mkuu, Mungu mkuu, au Mungu mkubwa, Mungu mkubwa. Wazungu wanasema God is great, lakini huwezi kusikia eti mzungu kakubali Uislamu, lakini kutumia Kiarabu hataki, anatumia lugha yake ile ile. Kwa kwenye adhana God is great, God is great. Inawezekana Waislamu? Inawezekana? Haiwezekani. Kwa hivyo ndugu zangu ambao sio Waislamu, na waomba insha Allah na wao waone kwamba Uislamu ni dini ambayo iko wazi, haina wasiwasi. Mambo yake, mambo haya tuliyoonyesha hapa yanafanywa na watu wajanja wajanja ambao wanatumia nembo ya Uislamu kuuchafua Uislamu. Waislamu msiondoke kishke na kumalizia hapa Sheikh NURDEEN. La mwisho mimi nakaa chini. Nitamwomba Sheikh tufanyie dua tupate kinga siku ya leo tukiondoka hapa, lakini pia inshallah kama kuna Muislamu yoyote msikitini hapa hajui mkunazi ni kitu gani, basi nitakuonyesheni, tuseme inshallah, na atakayetaka nitampa, tuseme inshallah. Alafu ukipata kaanze kutumia leo leo, tuseme inshallah. Kachota kijiko kikubwa cha chakula, tie kwenye maji ya lita 5, yale maji ya lita 5 yale, chukua yale maji unakunywa kikombe asubuhi, kikombe jioni. Maji mengine chota changanya na maji mengine uwe unakoga, lakini usiogee chooni. Halikadhalika waogeshe wanao, muogeshe mkeo, anywe mkeo na watu wote wa nyumbani kwako, si haramu. Au kuchukua maji yale ukamwaga mwaga kwenye kona za nyumba yako, umekinga kisunna. Sio Muislamu leo eti Muislamu anaswali, wallahi aibu. Muislamu anaswali ana sigde nyeusi, maskini ya Mungu. Lakini Muislamu huyu ukaenda nyumbani kwake, watoto wake aibu, watoto wake aibu. Kwanza ndani kwake kuna ilizi pa. Ndio maana siku hizi tutembeleani. Siku hizi watu wengi kumtembelea nyumbani hataki. Mimi nashukuru Sheikh NURDEEN katukaribisha mwezi wa Ramadhani nyumbani kwake, tukaenda kufuturu futari ya nguvu mashallah. Lakini alijiamini yeye kwamba yuko safi. Waislamu wengi hapa wanaogopa Kutembelewa majumbani mwao kwa ajili ya ajabu ajabu. Utakuta pale kuna kitu, pale kuna kitu, pale kuna kitu, wanaogopa. Au utakuta mtoto wa Muislamu mkononi ana kamba, begani hapa kuna kitu kingine hapa, alafu hapa kuna kitu kingine hapa. Kila sehemu kuna kamba, mguuni pia kuna kitu. Mtoto kajaa kamba nyingi mpaka kutembea kwenye atembei, kamba nyingi, yani utadhani nyumba imepigwa wiring, bado switch socket umeme uwake. Mtoto kamba mwili mzima, Sheikh. Mtoto wa Muislamu hawezi kuwa namna hiyo. Muumini wa kweli, wa ala rabbihim yatawakkalun, kwa Mola wake tu ndiko anakutegemea Muislamu wa kweli. Kwa ndugu yangu Muislamu, kama una mambo kama haya, badilika, acha na mambo haya, rejea kwa Mwenyezi Mungu. Kama Allah amekadiria shida fulani ikusibu, itakusibu tu. Kama Allah hakukadiria jambo fulani likusibu, halitokusibu hata walimwengu wakusanyike wote, halikusibu. Watakuroga mpaka majeshi yawatoke, lakini wewe utaendelea kuwa kawa safi kama zamani. Sio, inaeleweka inshallah. Waislamu ndugu zangu, wacha niishie hapa. Tutapanga siku nyingine tumalizie mengine inshallah. Jazakallahu khair, nashukuru kunisikiliza, namshukuru kiongozi na katibu. Jazakallahu khair, wassalamu alaikum.
Ndugu zangu, mnasemaje? Raha sio raha? Allahu akbar. Manake huo mti nikasema mimi nishakosa katibu. Wallahi nilifanya hivi kwa wale walikuwa wananiona, nilifanya hivi yani macho yangu, afu nikimtazama jamaa yuko sawa sawa, da, nikasema ukashakufa tayari leo. Ndugu zangu Waislamu, kuna mtu ambaye ana haraka sana. Ndugu zangu Waislamu, mimi sijaridhika. Nyinyi mmeridhika? Mmeridhika? Sheikh Jafar leo katuonyesha matukio matatu. Katibu wangu nilipogundua kwamba kumbe kiini kiini macho kwamba mti haujazama kichwani, ni pale aliponishauri kwamba Ijumaa ijayo endeleza mada hii, tiba ya uchawi, ruqya ash-shar'iyya katika Uislamu ni ipi? Waislamu leo tumewaelezea ubaya wa hichi kitu, namna gani watajikinga nacho na namna gani ikiwasibu watajitibu. Kwa insha Allah tunaomba mtuombee Allah atutie nguvu Ijumaa ijayo tuje tuendeleze hilo. Ndugu yangu ni kweli alikuwa yuko Morogoro, anafanya kazi kubwa sana na Mwenyezi Mungu amemjalia kipaji. Mmekisikia Kimasai hapa? Kama unasikia Radio Imani wallahi unaamini ni Masai. Sasa hivi Radio Khair nayo umechukua nani yake hiyo, utaamini. Anafanya kazi kubwa. Kama Allah Subhanahu wa Ta'ala atampima na yeye, wachawi watampiga kitu. Tunamwomba Allah asimpime yeye wala mimi wala nyinyi. Sasa Waislamu, nimesikitika kusikia neno moja alitamka. Navyomfahamu Sheikh Jafari, hapa kuna bisi ulitakiwa imuingie katibu hapa itokee upande wa pili. Sikuliona yai, sikuliona damu inavyotoka, nguo nyeusi nyekundu, siku. Kumbe Sheikh ametoka safari na kijana wake, hakuwa na akiba yoyote. Hivi vitu ni gharama jamani, msidhani kwamba Sheikh, afu ni akili kubwa sana wanatumia wachawi. Unasemaje? La, yani watu wangeamua kutengeneza ndege hapa, ingekuwa Mtanzania wa kwanza akatengeneza ndege. Sheikh atuambie pia ndege ya kichawi ungo inakuwaje? Mi naomba jamani, sote mnasemaje? Sheikh Jafar Ijumaa ijayo aendeleze. Tuko tayari eh? Nina ombi moja kwenu. Ombi langu kwenu, tumwezeshe Sheikh Jafar aweze kuendelea na kazi yake Ijumaa ijayo. Morogoro hapa mbali, nauli, familia. Tunaomba, mimi leo nasimamia mchango, nichangishe nipate 500,000. Unasemaje? Oho, du. Inshallah, inshallah. Kama unanyongwa vile. Jamani, nyinyi hasa mliotoa pesa sana kwa wachawi. Si umesikia hapa Mchaga, ndugu yake Sheikh Abdullahi? Ase brother, na 200,000 nyumbani, asema, si unaona bwana? Zilete basi hapa. Sio tunafurahi tu. Wao watu wa Sheikh wanafanya kazi kubwa. Ijumaa ijayo mimi na yeye tutashirikiana. Hiyo sidri aliyoelezea nitakuelezea na mimi kwa mujibu wa wanawachuoni. Mkunazi, Mtume anasemaje? Sura za kusoma, dua za kusoma, za kujikinga na uchawi, za kubatilisha husda, vijicho. Ijumaa ijayo Allah Subhanahu wa Ta'ala akipenda hilo. Abdul Hakim mdogo wangu njoo chukua kofia. Abedi njoo chukua kofia. Atakayeondoka hapa ndio mchawi mwenyewe.